Bila shaka umzima wa afya njema kabisa. Ni siku ya 6 ya mwezi wa 12 mwaka huu 2016, ikiwa tunaelekea mwishoni mwa mwaka, na mimi hapa nitumie fursa hii kukukaribisha katika Jamii Leo ninapokujuza habari, hoja pamoja na maoni ya watumiaji wa mtandao wa JamiiForums siku hii ya leo katika Jamii Leo. Mimi naitwa Ramadhan Ngoda na tuanze siku hii ya leo habari ya kwanza huko mkoani Iringa, ambapo ni kuhusiana na watu 12 ambao wamefariki dunia katika ajali mbili tofauti zilizotokea ndani ya masaa 6. Watu 12 wamefariki na wengine 31 kujeruhiwa katika ajali mbili zilizotokea katika mkoa wa Iringa, ambapo ajali ya kwanza ilitokea jana saa 11 na dakika 45 jioni katika eneo la Tanangozi baada ya lori kuligonga gari dogo aina ya Hiace linalofanya safari zake katika stendi kuu ya Iringa mjini na Utete. Ajali nyingine imetokea majira ya saa 5 usiku wa kuamkia leo katika wilaya ya Mufindi katika mkoa huo huo wa Iringa baada ya basi la kampuni ya Ngasamo Express lililokuwa likitokea Mwanza kwenda Mbeya kuacha njia na kupinduka. Kwa upande wa takwimu, asilimia 80 wachangiaji zaidi ya 1200 wenyewe wamesikitishwa na ajali hizo, huku asilimia 20 wakishauri sheria za usalama barabarani na utaratibu wa upatikanaji wa leseni upitiwe upya. Hiyo ni kwa upande wa takwimu. Kwa upande wa maoni, tukianza naye Ayub anasema kwamba janga la ajali za barabarani, kila juhudi inayofanyika ni kama zimeshindwa. Sheria na utaratibu wa upatikanaji wa leseni upitiwe upya. Wakati Chikira Mtabali anasema kwamba kwa ajali ya pili si ajabu huyo dereva kutokana na hiyo gari Mwanza hadi eneo la ajali. Dereva mmoja anatoa gari Mwanza hadi Mbeya, halafu halali njiani, anataka afike siku hiyo hiyo. Bila shaka hiyo ndio sababu kwake yeye. Tuelekee kwa upande wa habari ya pili, Singida, dereva atiwa mbaroni kwa kuachia usukani na kucheza wimbo wa msanii Darasa. Dereva mmoja anashikiliwa na polisi wilayani Itigi mkoani Singida kwa uzembe wa barabarani baada ya kuachia usukani na kucheza wimbo wa muziki ulioimbwa na msanii Darasa. Inatarajiwa kwamba dereva huyo mmoja na mwenzake ambao walikuwemo katika gari hilo aina ya Costa lililokuwa likiendeshwa kutoka mkoani Dodoma kwenda Itigi mkoani Singida watapandishwa kizimbani kujibu tuhuma zinazowakabili. Hiyo ni huko mkoani Singida. Kwa upande wa takwimu, asilimia 75 wachangiaji zaidi ya 8,000 wenyewe wameshauri vyombo vya sheria vimchukulie hatua za kisheria, na asilimia 25 wakisema apewe onyo na elimu ya udereva, na kuongeza kwamba wimbo wa msanii Darasa unaleta hamasa kwa msikilizaji na dereva alishindwa kujizuia. Ngole anasema kwamba huyu dereva inatakiwa apewe elimu ya udereva na kama alishapewa basi apewe adhabu stahiki kwa kufuata sheria. Jiso anasema kwa kweli amefanya makosa makubwa ya kuhatarisha maisha ya abiria wake, ijapokuwa huo wimbo wa Darasa unahamasisha mno maisha na muziki. Haya sasa tuendelee katika hoja siku hii leo, ambapo hoja inasema serikali igeni mfano, fungeni tovuti zote za ngono. Ni hoja yake Python. Serikali ya Uingereza tayari imeshapitisha sheria itakayowezesha kufungia tovuti zote zenye maudhui ya ngono. Hatua hiyo imekuja baada ya tafiti kugundua vijana wenye umri kati ya miaka 11 hadi 18 ndio waathirika zaidi. Nachukua fursa hii kwake yeye anasema, nachukua fursa hii kuishauri serikali ya Tanzania iandae muswada na kupeleka bungeni ili sheria itungwe na hatimaye tovuti za ngono zidhibitiwe. Vijana wanafunzi wakiharibika, taifa limeharibika pia. Ndivyo anavyosema yeye katika hoja yake hiyo ambayo imechangiwa na watu zaidi ya 150, huku asilimia 90 wakiwa wamekubaliana na hoja, huku wakieleza madhara yatokanayo na mitandao ya picha za ngono, na asilimia 10 wakisema mitandao hiyo ina madhara kama itaendekezwa na mtembeleaji ama mtumiaji wa mitandao hiyo. Kwa upande wa maoni, tukianza naye Zela Hekima anasema website zote za ngono zifungwe. Kuangalia picha chafu ni mbaya kuliko ulevi wa bangi na au madawa ya kulevya. Mtu akishazoea anashikwa kabisa na hawezi kuacha tena. Mwaikambo anasema hata ushoga na ngono ya usodoma vinaanzia humo humo, maana vijana wanaoangalia wanaamini kwamba tendo kinyume na maumbile ni jambo sahihi. Ndivyo anavyosema Mwaikambo na ndivyo anavyotuhitimishia Jamii Leo kwa siku hii ya leo. Mimi naitwa Ramadhan Ngoda, nikusihi tu kwamba endelea kuwa nasi katika mitandao yetu mbalimbali ya Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube kwa kuandika tu JamiiForums. Wakati mwema.